Pesa, mimina kifuniko kimoja cha Zaitul Fedha, weka mle, kisha nuia kama ulivyonuia jana. Shamaliza kunuia, oga. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Ukishamaliza zile siku 7, zichukue zile pesa, zitie mkononi, mtafute maskini. Kabla ya kumpa maskini zile pesa, mwambie, e Mwenyezi Mungu, wewe umetuelekeza kupitia ulimi wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba tujitibie maradhi kwa kutoa sadaka, tuombe kutatuliwa shida zetu kwa kutoa sadaka, na mimi pesa hizi ninazitoa sadaka ili uniponye maradhi yangu, ninazitoa sadaka ili unitatulie shida yangu, unifungulie katika mali, nifungulie katika biashara, nifungulie katika ndoa, nifungulie katika kazi, niondolee uchawi. Yaani unanuia lile unalolitaka, ndio unakwenda kumpa maskini ili na yeye akatumie. Ukishamaliza kufanya hivyo, wallahi anza kujikagua katika lile ambalo wewe umekwama, wallahi utaona kuna tofauti kubwa sana. Na hapa ndio nasema kuna umuhimu mkubwa kama una uwezo wa kutumia Zaitul Fedha zaidi ya moja, kununua zaidi ya moja, kwa sababu kuna mtu mwingine huyo huyo anataka anywe, huyo huyo anataka ajipake, huyo anataka aoge, huyo anataka achue. Wallahi ni milzi 100 tu hii. Kama Allah kakujalia nafasi, unaweza ukachukua rasmi kwa ajili ya kunywa, ukachukua rasmi kwa ajili ya kuoga, ukachukua rasmi kwa ajili ya kuchua, ukachukua rasmi kwa ajili ya kudekia, ukachukua rasmi kwa ajili ya kuoga na fedha. Kile unachokwenda kukipata ni kikubwa kuliko hicho utakachokitoa. Wallahi nakuapieni kwa jina la Allah. Na kama mnavyojua leo, kama kutakuwa kumebaki Zaitul Fedha, hizi zinakwenda Mwandiga. Sasa wewe ambaye una uwezo njoo uchukue. Yaani tukitoka hapa tu hizi Zaitul Fedha zote zinakwenda Mwandiga, kwa sababu kule Mwandiga tutafanya kongamano na jamvi kule litatandikwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tunafanya tathmini ya wale watakaojiandikisha, kwa sababu Ahlul Badri hatuwezi kufanya watu 100. Ahlul Badri tunafanya kuanzia watu 300. Kwa leo tutaangalia picha ya kisomo cha Ahlul Badri. Nyinyi ndio mtakaoamua Ahlul Badri isomwe au isisomwe. Maana kuna mtu mwingine huwa anangojea fulani kajiandikisha na mimi nakwenda kujiandikisha. Nilitoa maelekezo kwa yule mtu ambaye anahitaji kukinga mwili wake, na hasa tumepita kwenye hili jamvi, wachawi wanajua kwamba wanakwenda kuumbuka yale waliyoyataka kwenu yawe huenda yasiwe. Kwa hiyo wanajiandaa kufanya mashambulizi upya. Sasa ni muhimu mno, mahala popote mimi ninapofanya jamvi jeupe la Nabiullah Suleimani huwa nafuatishia Ahlul Badri kuwasaidia wakazi wa eneo lile, kwa sababu kwanza Ahlul Badri ina faida. Kama bado kuna uadui upo kwenye mwili wako, unakwenda kushambuliwa. Ahlul Badri si mchezo, lakini sio kushambuliwa tu, unarudishwa kule ulikotoka, na ukirudi kule ulikotoka unarudi kwa spidi ya 120 kumwangamiza yule aliyeutuma. Na hapa nilisema msiwaonee huruma, kama ni mama zenu wamefanya, wallahi wanakwenda kuadhirika, wallahi wataangamia, kwa sababu Ahlul Badri sehemu yake ya pili ni kurejesha uadui kule ulikotoka. Na uadui ukirudi haurudi hivi hivi, isipokuwa unarudi kwa mashambulizi ya hatari sana. Lazima aliyeutuma uadui ule ateketee. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ukimwacha hivi hivi atazoea. Leo atafanya, wewe unajirogoroa, yeye anaendelea kuwepo. Anarudisha tena mizigo yake, unajirogoroa, yeye anaendelea kuwepo. Lazima na yeye aonje joto ya jiwe, ajue kwamba huo mchezo mchafu haufai. Kwa hiyo Ahlul Badri sio kukinga tu, ni kuondosha matatizo, kuyarudisha kule yalikotoka. Ndiyo sasa tunakuja kutengeneza kinga. Tulisema ukijiandikisha kwa ajili ya mwili ukatoa shilingi 10,000 unapewa chupa moja, na hii chupa ukishapewa unailalia, kwa sababu wakati ule utakapokuwa unailalia inasachi matatizo yaliyoko katika mwili wako, na ikishayasachi yale matatizo inayaweka ndani ya chupa. Hayo matatizo ndiyo utakayokuja nayo siku ya kisomo cha Ahlul Badri kwa ajili ya kuyaangamiza, kuyateketeza Na kuyarejesha kule yalikotoka na kutengeneza kinga. Kwa hiyo unatakiwa ujiandikishe mapema ili upewe chupa mapema, uanze kuilalia mapema, ianze kufanya operation mapema. Si habari ya kuchelewa chelewa. Lakini wewe ambaye unahitaji kinga ya nyumba yako au kinga ya eneo lako la biashara au kinga ya shamba lako, ukijiandikisha kwa shilingi 10,000 utapatiwa chupa 4, ambapo hizi chupa 4 unakwenda kuziweka nyumbani kwako au kwenye eneo lako la biashara. Zitafanya kazi chupa hizi ya kushambulia uadui, kuuangamiza uadui na kuweka ndani ya chupa. Hizi chupa 4 utakuja nazo siku ya dua ya Ahlul Badri kwa ajili ya kuangamiza uadui na kuurudisha kule ulikotoka na kutengeneza kinga. Halafu siku ya Ahlul Badri unatakiwa uje na mchanga wa pembe 4 za nyumba yako. Unachukua kidogo kwenye pembe hii na pembe nyingine na pembe nyingine na pembe nyingine, unauchanganya, unakuja nao siku ya dua ya Ahlul Badri. Na kwa wale ambao wanahitaji kinga ya mwili, unanyoosha mkono wa kulia kwenye jua, unachukua mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia. Unanyoosha mkono wa kushoto, unachukua mchanga wa kivuli cha mkono wa kushoto. Unanyoosha mguu, unachukua mchanga wa kivuli cha mguu wa kulia, kadhalika na mchanga wa kivuli cha mguu wa kushoto. Hivi ni viungo vya kinga. Unakwenda kujinusuru kwanza kupitia chupa uliopewa, lakini pia kupitia malighafi ya mchanga. Na ndivyo ambavyo Mtume alinusurika kupitia mchanga. Wakati anahama Maka anaenda Madina, alichukua mchanga akausomea, kisha akawamwagia wale mabwana wakalala. Mtume akapita mbele yao. Kwa hiyo unaweza ukajificha mchawi asikuone kupitia mchanga. Lakini kwenye vita vya Badri, vita vya Badri, Mtume alichukua mchanga akausomea, akasema shahatil wujuh, akawarushia makafiri. Makafiri wakachanganyikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakawaua, wakaibuka kuwa washindi. Huu mchanga una siri kubwa. Kwa hiyo ukishajiandikisha ukapewa chupa siku ya dua ya Ahlul Badri, kama ni kinga ya nyumba, chukua pembe moja mchanga, pembe nyingine mchanga, na ya tatu na ya nne. Na kama unahitaji kinga ya mwili, chukua mchanga wa kivuli cha mwili wako, vile viungo vya kinga, mkono wako wa kulia, mkono wako wa kushoto, mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Wallahi nakuapieni kwa dua hii ya Ahlul Badri, sio Ahlul Badri mulizozizoea, Ahlul Badri zinazosomwa kwa maarifa, wallahi mtawakamata wachawi wakiwa katika vizingiti vya milango yenu. Tusemeni inshallah. Na wala usiogope kumshika mchawi. Tutaelekezana baada ya kisomo cha Ahlul Badri, mchawi akishakuwa umemnasa, nini unachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo inshallah leo ndio tutachukua tathmini kwamba Ahlul Badri isomwe au isisomwe kwa kujiandikisha. Unaweza mkamuona Sheikh Shabani Muhoro pale nje, unajiandikisha, unaandikwa jina lako, inabaki kuandaliwa chupa moja kama ni kwa ajili ya mwili, chupa 4 kama ni kwa ajili ya nyumba. Kwa hiyo insha Allah kilichobakia hapa kwa wale ambao hawajapata Zaitul Fedha waje wachukue Zaitul Fedha, na kwa wale wanaohitaji kujiandikisha watajiandikisha. Maelekezo mengine atatoa Sheikh Ibrahim Mkongomani. Maelekezo mengine faliyatafadhal mashkura.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho inshallah. Kesho tukutane hapa saa 9. Saa ngapi? Nisikilizeni kwanza, semeni inshallah. Shekhe bado, yani hivi alivyovifanya hata theluthi haijafika. Saa 9 kesho tukutane hapa, semeni inshallah. Kesho Mungu.